Hivi kwa maneno haya, Simba isipofuzu hatua ya nusu fainali watawaambia nini wana Simba? Maneno haya aliyozungumza Ahmed Ally. Jumatano tutumie silaha zetu zote, mnyama aende nusu fainali. Omba ruhusa kazini kwako leo, omba ruhusa nyumbani leo, ili uwepo uwanjani kuipeleka Simba nusu fainali. Hili ni jambo la kitaifa, hakuna bosi anaweza kukunyima ruhusa kwa jambo hili. Ukikosa ruhusa, nenda hospitali, chukua cheti cha daktari kwamba unaumwa. Ndugu zangu wana Simba, hakuna sababu ya kutokuja uwanjani. Waliopo hospitali hawa tunawasamehe, lakini waliopo nyumbani twende uwanjani. Kesho haitakiwi mwana Simba yoyote kubaki nyumbani. Kama watu wametoka Mbeya, wengine Tunduma, wengine Mwanza, wewe Watemeke unafanya nini nyumbani? Unaacha kuja kuungana na wanasimba uwanjani? Kila zama zina kitu cha kujivunia. Sisi zama za sasa ni kuipeleka Simba nusu fainali. Imetosha sasa kujivunia historia ya mwaka 1993. Imetosha kujivunia historia ya 2003. Kwa timu tulionayo hili linawezekana na hii tunavuka. Ni wakati wa sasa kuandika historia yetu ili tujivunie. Na wenzetu wa zamani kuna kazi kubwa waliifanya ili kufanikiwa, na moja ya kazi walifanya ni kuujaza uwanja wa shamba la bibi. Watu waliingia saa 2 asubuhi pale, na tunaenda kutoa machozi na damu kwa kununua tiketi na kuujaza uwanja. Na sisi kesho tunakwenda kuandika historia yetu. Kesho tunakwenda kumtoa mwali. Kesho ndiyo kuna jambo letu ambalo limetuweka hapa. Tunakwenda kuvuka hatua ya nusu fainali. Hakuna jambo lingine tunalotaka kama kwenda nusu fainali. Hakuna kitu kina thamani kwenye maisha yetu kesho kama kwenda nusu fainali. Tunafanya kila kitu ili Simba kwenda nusu fainali. Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuchelewesha, hakuna wa kutukataza kuzuia kesho kwenda nusu fainali. Kwa maandalizi tuliyofanya, kwa mikakati tuliyofanya, tunawahakikishia wana Simba kesho tunakwenda nusu fainali. Mwana Simba, msiwe na wasiwasi. Hili ni jambo ambalo tunalimudu, ni jambo ambalo tunaliweza, hatuhitaji msaada wowote. Wanasimba wenyewe tunamaliza hili. Hayo ni maneno aliyozungumza Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa maneno haya washabiki wakajaa uwanjani, wakawa na matumaini ya kufuzu hatua ya nusu fainali. Vipi ikawa sio bahati, hawakubahatika kufuzu. Unafikiri watawaambia nini wana Simba ambao walijaribu kuwaaminisha kila kona kwamba wataweza kufuzu hatua ya nusu fainali? Huoni kama watakuwa wamewavunja moyo siku nyingine kwenda kuitazama Simba ikicheza? Unaipa Simba asilimia ngapi kuona kama itaweza kufuzu hatua ya nusu fainali? Au kwa wewe unavyomuona Lionel Ateba, ukimwangalia Mpanzu pamoja na Steve Mukwala, unafikiri Simba haitaweza kufuzu hatua ya nusu fainali? Hii ni Spruce Online TV na mimi ni Steven Kamil. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala. Tayari bro.